Lazaro akapanda, na wewe lazima upande. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ili nimuone Mungu inatakiwa nifunge, lazima nifunge ili viwango vyangu vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niombe ili viwango vyangu vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Pandisha kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinatokea kitu kimoja. Kuna viwango fulani ukibaki navyo hautamuona Mungu akifanya. Tukiishi yale maisha ya pokea amen, pokea amen, pokea amen na kwenda nyumbani, kumuona Mungu ni ngumu. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Zakayo anaamua kuweka bidii, anapanda kwenye mkuyu. Ikitakiwa kupanda mlima ili umuone Mungu, panda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo wengi najua watapenda, maana wengi walikuja ili iseme pokea amen, pokea amen. Isa Zakayo pamoja na heshima yake anapanda kwenye mti, kwenye mkuyu. Sasa ukiwaambia watu wengine kwamba tuombe, mtu anaangalia, mimi nimenunua pikipiki mpya tena boxer, haina haja, haina haja, anabaki pale pale. Wengine wanapata magari, wengine wanapata ndege, wengine wanapata hivi. Unaona, kwa kadri unapopandisha kiwango ndivyo ambavyo unajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani unapewa kwa kadri ya kiwango ulichonacho. Kwa hiyo toa gharama. Toa nini? Gharama. Gharama ya tatu ambayo Zakayo pia anaitoa hapa, Yesu alipofika anaangalia juu, anamuona Zakayo. Anamuona Zakayo. Biblia inasema katika mstari wa 5 kwenye ile Luka 19 anasema, naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi. Amen. Shuka upesi. Kwa nini Yesu anamuona Zakayo kwa wepesi? Kwa sababu Zakayo alikuwa amejiweka kwenye eneo ambalo linamruhusu Mungu Yesu amuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiweka kwenye eneo ambalo linamruhusu Mungu akuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kung'ang'ana hapo hapo kwenye kiwango hicho, Yesu atakuona. Amen. Yesu anamwambia Zakayo, shuka. Zakayo kubaki pale pale. Zakayo anaamua kufanya nini? Kushuka, unyenyekevu. Tumeelewana? Angalia, Zakayo anakimbia, Zakayo anapanda. Yesu anakuja anamwambia Zakayo, shuka. Zakayo akuangalia ufupi wake, kitambi chake na kale kaafya kake, ila alishuka. Ina maana alinyenyekea. Amen. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Mungu anapotaka kumbariki mtu, sasa kuna vitu vidogo vidogo vinamzuia Mungu. Kuna watu hawashuki kwa sababu ya cheo chake, ashuki. Yaani amepata kazi ndogo tu, amekuwa afisa mlinzi tayari, na kakitambi kametoka kwa mbali kama kapasta hapa tayari, ashuki. Yaani mwendo ni ashuki. Cheo kisikudanganye uache kushuka. Mungu asaidie sana. Daudi ambaye ana cheo kikubwa sana alikuwa anashuka. Biblia inasema alicheza alipokuwa anaimba mpaka nguo zake zikaanguka. Kwa pamoja, pikipiki moja tu hata kanisani mtu asifu. Asimama hivi. Asimama hivi. Sawa. Mungu asaidie sana. Amen. Yes. Kwa hiyo katika kunyenyekea au angalii kwamba mimi ni nani, nina nini. Inapobidi kushuka unashuka. Haleluya. Ni gharama pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama pia. Hebu angalia yule towashi wa Kushi, anatoka Kushi anaenda kuabudu. Kushi ni Ethiopia. Kwa mtu anatoka Ethiopia anaenda Israeli kuabudu. Yuko tu pale anasoma, anasoma, anasoma. Njiani anakutana na Filipo. Filipo anazungumza naye. Filipo anamuuliza, unaelewa unachokisoma? Anamwambia, nitaelewaje kama hakuna wa kunielewesha? Tuko pamoja. Unyenyekevu ule. Wanaendelea kuzungumza, ile maneno yanamwingia. Baadaye anasema, Bora nibatizwe, bora nini? Tunaposema yule towashi wa Kushi ni mtu aliyekuwa na cheo kikubwa sana, maana hazina ya malkia ilikuwa iko chini yake. Kwa hiyo kwenye nchi tunaweza labda tukampa labda cheo labda kama waziri wa fedha, waziri wa fedha kwenye nchi kubwa, kwenye nchi kubwa. No, lakini alikuwa anashuka. Sasa kuna mama amepata wigi jipya kwa kweli, hata kuomba aombi tena. Mwambie mama tumsifu Mungu, yeah, you know the Sasa kikuchanganyia Kiingereza pale pale ndo wanatuacha pale wachungaji kabisa. Mama uje kanisani, you know the basi mchungaji anasema tu baba mbariki mama watu, maana Kiingereza sasa imekuacha. Mwambie mwenzako jifunze kushuka. Ni saa yes. Siku yoyote huwezi pata baraka kama upo katika hali ya ujuaji au utoshelevu wa kiburi. Pia kubali kuanzia sifuri wakati mwingine ili upate. Kuna watu wakishajua jambo ni wajuaji sana, ni wajuaji sana. Mimi hilo nalijua. Siku moja nikaenda kumwombea mtu mmoja, ilibidi ninywe maji kwa sababu namwambia sema Bwana Yesu anasema. Kabla ya sema Bwana Yesu anasema, Mathayo 12 mstari wa 4, naja mbele zako, Warumi 23 ngapi? Mimi ni mwenye dhambi. Anajua sana. Sasa unajua kuna kitu kimoja, kujua maandiko mengi sio wokovu. Kujua maandiko mengi sio nini? Tumeelewana? Japo Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa nini? Kwa wingi. Hasa anasema neno, sio maneno. Tuko pamoja? Kwa sababu mtu akiniambia kwamba mimi najua neno sana, hata shetani anajua. Hebu angalia, shetani anakutana na Yesu pale mlimani, anamchallenge kwa neno. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, imeandikwa. Kwa hiyo wakati mwingine hatumpimi mtu kwa maandiko yale ambayo amejaza kichwani, kwa sababu shetani anajua Biblia kuliko sisi. Tumeelewana? Anachokikosa tu ni ile rema, ile neema ya ufunuo wa neno. Tumeelewana? Kwa mtu mwingine unamwambia mbona uombi? Mungu anatazama moyo. Mungu anatazama moyo, imeandikwa. Ujuaji mwingi unaweza wakati mwingine ukamsababisha mtu akachemka. Ni saa. Kuna wengine hawataki kuanzia sifuri. Ili Mungu akupandishe, wakati mwingine anakushusha ili atengeneze vya kwake. Tukubaliane pia na hilo. Ehe. Sasa Biblia inasema pale kwenye mstari wa 8 kwa kile kitabu ambacho tumesoma Luka 19 pale. Ukisoma Biblia inasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kila kitu kwa hila namrudishia mara 4. Nusu ya mali yangu nawapa nani? Masikini. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu namrudishia mara 4. Kumbuka Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Mtoza ushuru anakuangalia namna ulivyokuja ndivyo atakavyokupiga. Tumeelewana? Kwa hiyo Zakayo alikuwa na pesa. Kwa hiyo anaamua kutoa mali yake. Na kama kwa hiyo siku ilikuwa ni issue kweli na ni dili kwa wale waliokuwa wametapeliwa na Zakayo. Maana kuna mtu alikuwa ametapeliwa milioni yake moja na Zakayo mara 4, amekula milioni 4 pale. Zakayo ile anaonyesha utoaji, utoaji. Zakayo anatoa. Mungu pia anafanya kazi na wale ambao wanamtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya kwanza Biblia inasema toeni miili yenu iwe dhabihu. Weke mwili wako katika maombi. Kisha pia unafunga, kisha unaomba. Amen. Lakini pia fedha zako, wale wa Israeli wakasema tutakwenda na kila kitu chetu. Tutakwenda na kila kitu chetu. Wengine ni watoaji sana wanapopata changamoto. Akiugua tu yuko sita, unasikia baba mtumishi, ile sadaka yangu nataka nitume pesa, unajua hapo tayari kuna kitu kimeumana mahali. Akipona tu, usiwe na vipindi fulani vya kutoa wakati wowote.
Uwe nacho toa, usiwe nacho toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni gharama pia ambayo ni muhimu pale ambapo unataka kumuona Mungu. Yes. Ukitaka kumuona Mungu lazima ujue njia yake na utafanyaje ili umuone. Hebu angalia, Zakayo anapiga mbio kwa sababu alijua Yesu atapitia njia ile. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya kila mtu, kila mtu ana kitu ambacho akikifanya Mungu anambariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kufanya kwa sababu ile ni njia itakayo leta baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Cha msingi kuwa kama Zakayo, maana Zakayo alijua Yesu atapitia njia ile. Amen, amen, amen. Ijue njia yake ni ipi, ni wapi? Na ni njia ipi anapitia kwa wepesi kuja kukubariki. Na ukijua njia hiyo itengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie tena. Kila mtu ana kitu ambacho akikifanya anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiboreshe kile. Amen. Kama ni kufanya usafi kanisani na umemuona Mungu anakubariki kupitia njia ile, hakikisha njia ile unaitengeneza. Amen. Kama ni kutoa, hebu hakikisha tu kwamba mchungaji akosi chipsi. Fanya kwa moyo. Kama kila mtu ana kitu, Biblia imezungumzia kwa habari ya vipawa na karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho kikifanya unaiona neema ya Mungu. Biblia inasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Itengeneze hiyo njia ambayo Mungu atapitia kukubariki na uyanyooshe hayo mapito, yafanyie usafi. Ni saa, ni saa.